Tunamshukuru Mungu kwa kutukirimia nafasi hii asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu amempa nafasi ya kufika mahali hapa. Na wewe ambaye ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kufika mahali hapa. Nafikiri kabla hatujamaliza ibada tutakutambua, ila tunakukaribisha sana katika ibada hii. Kwa hiyo nikukaribishe ujisikie uko nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo kwa niaba ya mchungaji, hebu naomba nisaidie kumkaribisha wa kulia na kushoto kwako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Kwa niaba ya mchungaji nisaidie kumkaribisha aliye kulia na kushoto kwako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tutaenda kuangalia neno la Mungu kwa leo. Ninalo neno fupi sana. Bwana asifiwe. Kichwa cha habari andika, dalili za kurejeshewa, dalili za kurejeshwa kwa utukufu. Bwana asifiwe. Andika kichwa cha habari, dalili za kurejeshwa kwa utukufu. Dalili za kurejeshwa kwa utukufu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa sisi watoto wako kwa ajili ya kujifunza asubuhi ya leo. Tunakutaka wewe na nguvu zako Bwana, tunakushukuru. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tufungue kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari ule wa 25. Nimesema kichwa cha habari kinasema dalili za kurejeshwa kwa utukufu. Yoeli sura ya pili, kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari ule wa 25. Neno la Mungu linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nitarudia tena, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Mstari wa 26, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Bwana asifiwe. Tunapozungumzia utukufu, kurejeshwa kwa utukufu inamaanisha kuna utukufu ulikuwepo lakini sasa haupo. Na utukufu ni nini? Utukufu ni madhihirisho ya nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Kuna tafsiri nyingi, lakini utukufu ni madhihirisho ya nguvu za Mungu katika maisha ya mtu au katika eneo fulani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoangalia kwa macho yetu tunaona kwamba Mungu yuko mahali hapa au Mungu yuko katika eneo fulani. Bwana asifiwe. Na kinyume cha utukufu ni nini? Kinyume cha utukufu inaweza ikawa ni giza, inaweza ikawa ni kushindwa, lakini sio kila kushindwa kunahusiana au kunahusianishwa na utukufu wa Mungu kutokuwepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Au sio kila giza linahusianishwa na utukufu wa Mungu kutokuwepo. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Sawa. Kwa Hiyo twende kidogo. Utukufu kwa lugha ya Kiebrania, si mnakumbuka habari za Ikabodi, si ndio? Ehe. Sasa utukufu kwa Kiebrania unaitwa kabod. Bwana asifiwe. Unaitwa kabod, ikimaanisha uzito au madhihirisho ya heshima na mamlaka ya kimungu na kibali cha kimungu. Bwana asifiwe. Kabod, uzito au madhihirisho ya heshima za kimungu na kibali cha kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utukufu wa Mungu unapoondoka mahali, inawezekana kuna sababu za kufanya utukufu wa Mungu uondoke. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna sababu za kufanya utukufu wa Mungu uondoke. Dhambi inaweza kufanya utukufu wa Mungu uondoke mahali. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Dhambi inaweza kufanya utukufu wa Mungu uondoke mahali, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, hachangamani na dhambi. Lakini pia dhambi haimzuii Mungu kusema na watu. Tunaenda pamoja. Dhambi haimzuii Mungu kuwapenda watu. Kwa hiyo mahali penye dhambi ndipo Mungu anataka ajidhihirishe zaidi kwa kusema na watu, kwa kuwavuta kwa upendo wake. Tunaenda pamoja, kama vile Yohana 3:16 inavyosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo ulimwengu ulikuwa una dhambi, na Warumi 3:23 inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi, ulimwengu ulikuwa kwenye kipindi cha kupitia kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ulimwengu ulikuwa katika giza. Asifiwe. Hata sisi tulikuwa wenye dhambi, lakini dhambi zetu hazikumzuia Mungu kuja kwetu. Hali yetu mbaya ya giza haikumzuia Mungu kuja katika maisha yetu. Kwa hiyo bado kwa upendo wa Mungu, Mungu alitujia. Lakini sasa changamoto iko hapa. Dhambi haiwezi kumzuia Mungu kuja, si ndio? Atakuja ili adhihirishe upendo wake, ili aonyeshe utukufu wake. Lakini sasa changamoto ni mwendelezo wa dhambi. Tunaenda pamoja, tunazungumzia vitu ambavyo vinaweza kuondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu au katika eneo fulani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu ataendelea kusema, labda atasema na mimi, Susuma, nimekuokoa, sasa inabidi uelekee kulia. Haya, kesho akaja tena akanikuta niko pale pale, akasema Susuma, nimekuokoa, inabidi uelekee kulia. Atazungumza, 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 akiona siko kwenye nafasi ya kukubali utukufu wake utembee pamoja na mimi, au siko kwenye nafasi ya kukubali upendo wake udhihirike katika maisha yangu, basi hapo inakuwa ni mtihani kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayependa utii ili aweze kuliimarisha agano lake katika maisha yetu. Tunaenda pamoja? Sawa. Sasa jambo lingine linaloweza kufanya utukufu wa Mungu usiwepo mahali au usidhihirike mahali ni kutokutambua majira ya Mungu.
Katika eneo husika au kwa mtu husika au katika namna ile ambayo Mungu alikusudia. Mungu huwa ana majira yake ya kujifunua kwa watu, ana wakati wake wa kujionyesha kwa watu. Inaweza ikaonekana kana kwamba muda mwingine yuko kimya, au inawezekana katika kuomba hauoni kama kuna upendo au hauoni kama kuna namna yoyote ambayo mkono wa Mungu unatenda kazi au kuna namna yoyote ambapo Mungu anahusika. Lakini Bwana Mungu tunayemwamini, Mungu tunayemtumaini, ana wakati wake wa kudhihirisha utukufu wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa unapitia kipindi kile ambacho hauoni kama Mungu yupo, lakini kuna majira ya Mungu kudhihirisha utukufu wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kutokufika kwa muda au kwa wakati wa Mungu kujifunua au kuonyesha madhihirisho ya utukufu wake ni jambo pia ambalo macho yetu yanaona kwamba tuko katika giza. Bwana asifiwe. Sawa. Sasa nitataja mambo ambayo utukufu wa Mungu ukiwepo yanaonekana. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Nitataja mambo ambayo utukufu wa Mungu ukikaa mahali, kuna mambo lazima yaonekane. Mungu anapoachilia utukufu wake mahali, kuna mambo lazima yaonekane. Jambo la kwanza, kila ambacho kilikuwa kigumu kinakuwa kirahisi. Tunaenda pamoja. Kila ambacho kilikuwa kigumu kinakuwa kirahisi. Kila mahali ambapo palikuwa pakavu panakuwa na mafuta au panakuwa na maji. Nafikiri nikiongea hivyo mnanielewa. Kama ulikuwa katika hali kame, ni lazima wepesi utaonekana pale madhihirisho au utukufu wa Mungu unapokujilia. Bwana asifiwe. Hebu tuende tusome kitabu kile cha Matendo sura ya 3 mstari wa 19. Hebu wote tufungue Biblia zetu, Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unapokuwepo, kuna nyakati za kuburudishwa zinakuwepo. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu? Sawa. Jambo la pili, kila ambacho kilikuwa kimejificha kinaonekana kwa udhahiri. Inawezekana kuna jambo fulani ulikuwa unaliombea lakini hauelewi. Inawezekana kuna wito fulani Mungu aliweka ndani yako lakini ukawa hauelewi. Kuna namna kama ya giza, kuna namna kama ya kutokuelewa au sintofahamu. Lakini utukufu wa Mungu unaposhuka, lile jambo linakuwa wazi katika maisha yako au katika eneo ambalo Mungu anataka ulielewe, linakuwa wazi. Unapata ufahamu wa kimungu ambao unapopiga picha kwa akili za kibinadamu, kwa nguvu zako usingeweza, au kwa akili za kibinadamu usingeweza kufahamu au kuelewa. Bwana asifiwe. Na utukufu wa Mungu unaendana Tunakuja na package nyingine inayoitwa ufunuo. Bwana asifiwe. Ufunuo hautoki kwa wanadamu. Ufunuo ni hali ya juu sana ambayo inapita viwango vya kibinadamu vya uelewa au viwango vya kibinadamu vya ufahamu. Kwa hiyo hata unapokuja ufunuo, unajua kabisa hapa kwamba kwa akili za kibinadamu zisingeweza kutumika. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Tunafahamu habari ya Anania na Safira. Tunaifahamu ile habari ya Anania na Safira. Walienda kuuza eneo la kiwanja, lakini sehemu ya fedha ilizuiliwa. Lakini ufunuo ukaja kwa Petro kwamba kuna kitu hakiko sawa. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa akili za binadamu siwezi kufahamu kuna jambo gani linaloendelea, lakini utukufu wa Mungu unapokuwepo, antena za ulimwengu wa roho zinadaka mambo ambayo kwa akili za kibinadamu haziwezi kufahamu, isipokuwa kwa sababu kwenye utukufu wa Mungu lazima na Roho wa Mungu anakuwepo ili kuweka mambo yawe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo antena za ulimwengu wa roho ambazo zinapokuwepo utukufu wa Mungu ulipo, zinakuwezesha kufahamu mambo ambayo kwa akili za kibinadamu usingeweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa. Jambo jingine, utukufu wa Mungu unapodhihirika kwa mtu ni kupata kibali cha Mungu kwa wasaidizi. Kwa wasaidizi. Pengine ulikuwa unatafuta kazi kwa muda mrefu haupati, lakini Mungu anapodhihirisha utukufu wake utaanza kupigiwa simu na watu mbalimbali, hata wengine huwafahamu. Mungu anaweza kutuma mtu hata kutoka Marekani. Mungu anaweza kutuma mtu sehemu yoyote ile ambayo usingetegemea kuja kukutafuta wewe. Unaanza kutambulika, unapata kibali kwa wakuu kila eneo ukienda. Inawezekana ni kwenye utumishi, ni kwenye huduma, kila mahali. Labda pengine kipindi cha nyuma ulikuwa unakataliwa, wale watu walikuwa wanaona ni kama ueleweki, kuna giza fulani, lakini utukufu wa Mungu unapodhihirishwa kwa mtu, kuna kibali ambacho hakitoki kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Tunafahamu kuna watu wanatafuta vibali kwa wanadamu, wanatafuta kukubaliwa na wanadamu, unaona, kwa kutumia hata fedha. Niliwahi sikia kipindi fulani, kipindi cha nyuma, kuna mtu alitengeneza kituo cha polisi. Baada ya kutengeneza kituo cha polisi akawa amealikwa rais aje kuzindua kile kituo cha polisi. Kituo cha polisi kubwa tu, akatoa pesa zake mfukoni, lakini ilipofika ule wakati rais sijui alipata ratiba gani, hakuja tena kuzindua kile kituo. Naona, kwa hiyo ikawa imeishia pale. Sijui alimtuma nani, mtu wa chini akaja akazindua tu kile kituo cha polisi kikaendelea. Lakini baada ya watu kuchunguza chunguza, wakagundua kumbe kuna nafasi fulani alikuwa anatafuta. Sasa kwa kufanya vile, pengine ile mamlaka ingeweza kumfikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo wanadamu wanatafuta kutambuliwa na wanadamu wao, wanadamu wenzao. Bwana asifiwe. Sasa hivi pia tunaona unaweza ukamsifia kiongozi fulani, kesho yake ukashangaa umekubaliwa au umepewa nafasi ambayo watu watashangaa umepewaje. Hizo ni njia ambazo watu wanatafuta kukubaliwa na wanadamu, lakini tutazungumza ili Mungu akukubali kuna namna gani unatakiwa uwe, na ni bora kukubaliwa na Mungu kuliko kukubaliwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora Mungu akupe kibali chake kuliko kibali cha wanadamu kiwe juu yako, kwa sababu wanadamu wanaweza kukupa kibali au wanaweza kukubali kwa sababu fulani Ambazo zina maslahi katika maisha yao. Lakini sisi ni wanadamu, kuna muda mambo yanabadilika. Kuna muda hatui na zile sifa ambazo tunakuwa nazo wakati wote. Kuna sifa ambayo mimi naweza nikawa nayo na watu wakanipenda. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja na watu wakanipenda wakanikubali. Let's say labda nakuta labda nina hela nyingi, unaona watu watanipenda labda pengine labda kwa sababu nawasaidia au pengine labda ninakuwa mwaminifu kwao, lakini sasa labda baadaye sasa hali yangu ikawa mbaya, sina tena ule uwezo wa kuwasaidia, labda na wengine labda walifanya labda ule ukarimu labda ni deni, sasa sina tena ule uwezo, basi inawezekana ule upendo ukapungua. Bwana Yesu asifiwe. Au kule kunipenda kukaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya sifa ambayo nilikuwa nayo sasa hivi sina tena. Lakini Mungu sio hivyo, Mungu ni wa pekee sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa pekee sana. Akikubali wewe na akiamua kudhihirisha utukufu wake katika maisha yako, hata kuna udhaifu mwingine ambao sisi wanadamu hatuwezi kuvumilia, lakini yeye Mungu anakuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Anakupenda hivyo hivyo na udhaifu wako na mapungufu yako. Lakini sisi wanadamu tungepewa nafasi ya kufanya maamuzi tusingeweza. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo ni bora hilo liwe daka kichwani. Kwa hiyo ni bora kwenye akili yako na kwenye mawazo yako waheshimu wanadamu wenzako, wapende wanadamu wenzako, lakini usitumie nguvu ili tu wakukubali, ili wakupe kibali fulani. Na shida ni kwamba sasa tunapotaka tukubaliwe na wanadamu, watupende au watupe nafasi fulani, ubaya ni kwamba tunaweza tukafanya hata tukamkosea Mungu kwa sababu ya kuwafurahisha wanadamu ili watukubali, ili watuone sawa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ndio mambo yanayoendelea kwenye jamii yetu, ndio mambo yanayoendelea katika mioyo ya watu wengi, mioyo ya ndugu zetu, hata mioyo ya watu ambao wako kanisani, watu ambao wameitwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ni jambo baya sana ambalo litatutenga na Mungu na kutokufanya utukufu wa Mungu usionekane kamwe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sawa. Sasa jambo lingine ambalo kumbuka andiko letu ni tulisoma mwanzo andiko letu kutoka kwenye Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 na 26, kurejeshwa kwa utukufu ndio andiko letu ambalo tulisoma. Na jambo lingine ambalo utukufu wa Mungu ukikaa juu yako, vipawa na karama vitaanza kuonekana katika maisha yako au katika maisha ya huyo mtu ambaye utukufu wa Mungu umekaa na kusimama. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Ehe. Sasa sio mpaka uwe mtu maarufu sana au ujulikane na watu wengi ili watu waseme sasa huyu Mungu sasa huyu mtu inaonekana Mungu amemtembelea. Hapana, inawezekana ukawa katika hali inayoonekana kwa macho ya nje ni hali ya uduni. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho kiko ndani yako na kinabariki maisha ya watu. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Inawezekana sio kwa ukubwa wake. Unajua tunaposema Mungu anarejesha utukufu, picha inakuja tu, lazima niwe kama mtu fulani, yaani lazima nitembee hata miguu yangu ikanyage kwenye ngazi za juu. Saa nyingine inaweza ikawa hivyo kweli, lakini saa nyingine inaweza katika hali duni hiyo hiyo Mungu akaweka zawadi, akaweka kipawa, akaweka karama ambacho watu wengine watakiona na kukithamini kile kitu Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukajidharau mtu wa Mungu ukasema, mimi nasubiri labda niwe kama mchungaji fulani au niwe kama askofu fulani. Pengine Mungu katika hali hiyo hiyo ameshakutembelea, lakini ule mwanzo mdogo unaupuuzia, na kwa namna hiyo unaweza kuona kile kitu kisifanye kazi. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo katika hali ile ile ambayo inaonekana ni duni kwako, kile ambacho unajisikia kukifanya, kile ambacho ukienda kwa mtu pengine labda ni ukarimu au pengine labda ni unatia moyo watu, ukienda kwa mtu ukamtia moyo, yule mtu anajisikia kufarijika sana, hata kama ukumpa hela, hata kama ukumpa chakula, lakini kwa ile zawadi ambayo Mungu ameweka katika maisha yako ikabadilisha maisha yake, basi kazana hapo hapo. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna hatua Mungu anakupeleka, lakini wengine wetu tuna hali ya kuchukulia mambo madogo kana kwamba ni Mungu anatembea na sisi. Tuna hali ya kudharau mwanzo mdogo au mambo madogo, na hiyo ni shida kubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka 1,000, milioni 1 haiwezi kufika bila 1,000. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Milioni 1 haiwezi kufika bila 1,000. Au basi tuache 1,000, haiwezi kufika bila shilingi 100. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua moyo wako unatamani tu labda utokee kwenye kisiwa fulani hivi uwe mtu fulani, lakini Mungu ana uwezo huo. Lakini mara nyingi inavyoonyesha na inavyoonekana, Mungu anaanza na hali hiyo hiyo duni ambayo wewe unaiona kana kwamba si kitu. Pengine labda kwenye familia yako wanakuona duni. Nataka nikutie moyo siku ya leo, usijidharau. Utukufu wa Mungu uko juu yako. Bwana asifiwe. Pengine pale mtaani kwenu hawakuelewi kwa sababu ya msimamo wako wa kumwamini Yesu, kwa sababu ya msimamo wako wa kuishi maisha ambayo yanamuonyesha Mungu kwenye maisha ya ushuhuda. Pengine watu hawakuelewi, lakini nataka nikutie moyo, endelea hivyo hivyo. Utukufu wa Mungu uko mahali. Itafika mahali wenyewe watakuheshimu, itafika mahali wenyewe watakuita ukawasaidie kutatua mambo ambayo yamewashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusudi la Mungu kufanya hivyo. Pengine unaweza usielewe sana, ukatamani tu mimi nikae katika ule utukufu, sasa ni wakati wangu wa utukufu, unatamani ufike katika eneo hilo, lakini kuna mambo mengine hatuwezi kuyafahamu kwa nini Mungu anatuwekea hayo mambo. Kuna hali nyingine zinakuwa duni, hata tunapojaribu kusoma neno la Mungu na kutafakari, hatuelewi ni kwa nini Mungu anatupitisha hapo. Lakini nataka nikwambie, sio lazima uelewe kila kitu ambacho Mungu anakupitishia au Mungu ambacho anataka upite. Bwana Yesu asifiwe. Pengine umeshatafakari, unasema kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mbona wakina fulani wanaenda tu kwa wepesi? Mbona wakina fulani jana na juzi mtu tumesoma naye lakini ameshapata kazi, mimi bado sijapata kazi. Mbona fulani ameshaolewa? Mbona fulani ameshaoa? Mbona mimi bado? Mbona, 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 mbona? Hiyo ni njia ambayo adui saa nyingine anafanya kufunga ufahamu wetu na kuweka question mark, maswali ya kwa nini, kwa nini mimi, kwa nini mimi. Sasa nataka nikutie moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maadamu umeokoka, maadamu unamwamini Mungu, maadamu Mungu amekuponya magonjwa yako yote, ameukomboa uhai wako na kaburi, amekusamehe maovu yako yote, maadamu unasikia amani ndani yako, maadamu unaishi maisha matakatifu na ya haki, nataka nikwambie usijisumbue sana kujua kwa uwazi sana kwa nini hichi kinafanyika, kwa nini hichi kinafanyika. Wewe endelea tu kuwa mwaminifu katika kumtii Mungu na kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Sawa. Sawa. Jambo jingine ambalo Mungu anapokurejeshea utukufu, unapata amani ya moyo. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu? Amani ya moyo inakuwepo. Inawezekana hata mchana Ya Mungu tuko kwa